Ikiwa ni siku nyingine tena, mwanamichezo, ni kualike kuendelea kuitazama M15 TV, TV ambayo inakuletea taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Kule kwenye YouTube channel yetu tunapatikana kwa jina la M15 TV. Tuko maeneo ya Posta hapa, tuko hapo kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo zinaendelea muda huu, na sasa hivi nakwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Yanga anajulikana kama Nasoro Yanga. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu kuhusiana na chama lake la Young Africans. Kumbuka Yanga wameanza safari hii leo kuelekea visiwani Zanzibar, lakini baadaye tena wataanza safari kuelekea Pemba kwa ajili ya mashindano ya Muungano. Kipi ambacho anakitazama kuelekea kwenye mashindano hayo? Je, watakwenda kurudi na ubingwa hapa? Atatuambia, lakini mambo mengi ambayo yanaihusu Yanga atazungumza naye hapa na yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kama kawaida niko na Jonas Jones JR ambaye anahakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa. Karibu Nasoro, uko vizuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka muda huu. Lingine tunafurahi, tunawaombea Mwenyezi Mungu wachezaji wetu. Tumetoka kuwasindikiza, wametoka wamesafiri. Kwa hiyo tunawaombea Mwenyezi Mungu kwanza awabariki. Tunawatakia safari njema, wafike salama.
Mashindano haya kwa sababu msimu uliopita hamkushiriki na wapinzani wenu walishiriki wakaenda kutoa ubingwa. Kwa msimu huu baada ya kupata nafasi ya kushiriki, unaona nini mbele huko Nasoro kwenye mashindano haya?
Kwanza cha msingi, wapenzi wa Zanzibar, wapenzi wa Pemba wanaenda kupata furaha, wanaenda kupata burudani, kwa sababu burudani, bingwa aliochukua kombe la Muungano mara nyingi mwaka huu yupo Yanga Afrika. Ndo bingwa, ndo timu iliyochukua mara nyingi kombe la Muungano. Hakuna timu yoyote iliyochukua mara nyingi zaidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo bingwa amekwenda, na uendaji wa Yanga kama umeona, sisi tumepeleka full squad. Walishazoea watu wa Zanzibar, walishazoea watu wa Zanzibar tunapelekaga kikosi B, tunapeleka kikosi under 20, lakini wameona leo wachezaji wa Yanga wote wamevuka, akiwa na Pacome Zouzoua amepona, amevuka, ameenda Pemba.
Wote.
Nia na madhumuni sisi mwaka huu vikombe vyote vilivyobaki kushiriki tunachukua.
Na la Muungano siku hizi limekuwa na faida hadi kwenu.
Sisi halina faida, sawa, ila sisi tunaenda kuongeza wigo wa kuchukua mara nyingi, sawa.
Hela mnaenda kuifuata hela.
Sisi tunapenda kuwapa watu burudani, sio lazima hela. Yanga wanapenda kuwapa watu sana burudani, sio lazima hela. Kwa hiyo Pemba nyumbani, Pemba hawajaiona Yanga siku nyingi, sawa, takriban miaka 6 au 7. Leo hii Pemba wanaenda kupata ladha ya burudani, na ndio maana uongozi wameamua watoe full nondo ya Yanga Afrika, full mkoko.
Mkoko.
Waliobaki hapa wanaoumwa tu, waliokuwa wazima wote wamevuka.
Wameenda Zanzibar.
Kwa hiyo ujue kabisa tumezamilia na hatuendi kufanya masiala na mtu yoyote. Tunawapa tahadhari timu zilizokuwepo kwenye Muungano. Mwanamume mpaka saa 10, ikifika saa 10, 11 wanamume watakuwa tayari washaingia Pemba.
Mnakwenda.
Tunawaomba mashabiki wa Pemba wajitokeze kwa wingi wakaone burudani.
Nasoro, msimu uliopita hamkufika kwenye hatua ya fainali, mlitolewa mapema kabisa. Pengine kwa msimu huu kama ulivyosema mmeenda full mkoko, unaiona nafasi yenu kwenda kuchukua ubingwa wa kombe hili? Kwa sababu wapo Azam kule, wapo JKU, wapo KMKM ambayo timu zingine zimekuwa tishio sana, na timu za Zanzibar sasa hivi zimekuwa zikitaka kombe libaki nyumbani.
Kwanza mwaka jana sisi hatujashiriki, mwaka huu sisi tumepeleka timu. Na pili unasema sijui Azamu kaenda, sijui nani kaenda. Yanga ana quality. Yanga ana quality. Hakuna timu yoyote anaiogopa ndani ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Wote hamna timu sisi tunaiogopa.
Hata Azam hamna.
Hakuna. Kwani Azamu hajafungwa?
Kila mtu kafunga kashinda kwake.
Sasa sisi hakuna mtu tulomwacha ndani ya ligi nzima hii kukosa kumfunga. Kwa hiyo sisi tunakwenda Pemba, tunaenda kuchukua kombe. Hadi kombe waliandae tu. Ukifika muda watatugea.
Unaona kabisa nafasi yenu kwenda kulichukua.
Nimekuambia sio tunaenda, sio nafasi, tunaenda kuchukua.
Kwamba mshindani sasa.
Waanze kuliandaa tu, bingwa tayari kaenda.
Amshindani kwani kuna timu?
Sio kushindana, unaenda kuona watu kwenda kupigwa 5-5, 6-6, watu wanaenda kupigwa huko. Hii nakwambia leo na utaenda kuona kuna watu wataenda kupigwa 5-5, kuna watu wataenda kupigwa 6-6.
Kwa sababu ile full squad kupelekwa kule kuna watu wanaenda kupokea maangamizi.
Na sasa umepata nafasi ya kumchangia semaji chochote kitu kutokana na ile adhabu ambayo alipata.
Sisi Ally Kamwe msemaji wetu. Na pili, Ally Kamwe tunaishi naye kama ndugu. Si ushanielewa? Na pili, Ally Kamwe kapewa adhabu kwa sababu ya kuisemea Yanga. Sasa influencer kwanza wakakaa wakaangalia, wakatoka na wazo. Sawa? Tumchangie msemaji wetu. Bahati mzuri watu wamechanga na umeona watu walianza walisema mwanzo wa mchango na mwisho wa mchango. Sawa? Na watu waliotuma miamala Ally Kamwe kakabidhiwa dokumenti zake. Ila kuna watu mpaka leo bado wanachangisha na hata hajulikani mchango utaisha lini.
Mchango wa nini unachangisha?
Kuna klabu hapo walikuwa wanachangisha walipe faini kafu. Mpaka leo unajua wamepata ngapi? Mpaka leo unajua kama mchango umefungwa au hujafungwa?
Naona bado wanaendelea kuchangisha.
Kwa hiyo maana bado inaendelea.
Ila nyie mmetangaza mwanzo mwisho, mmemaliza,
Influencer sio uongozi wa Yanga. Waliochangisha influencer wa Yanga imeenda kuwazidi viongozi wa timu. Yaani viongozi wa timu wamechangisha mchango mpaka leo hawajafunga. Influencer wa Yanga wamechangisha mchango umefungwa na kila mtu kaona imepatikana ngapi na hali kakabidhiwa. Ila kuna timu kubwa imechangisha na mpaka leo inaendelea kuchangisha, hijulikani mchango umekwisha au unaendelea, imepatikana ngapi ijulikani mpaka leo.
Kwani Ali alisema hawezi kutoa hiyo milioni 5 au ni mapenzi yenu tu?
Ali kwa mwezi anapokea milioni 20.
Kwa milioni 5 sio kitu.
Ali kwa mwezi anapata milioni 20. Watu wameamua mahaba yao. Huwezi ukamzuia mtu mahaba yake kwa Ali kumchangia. Kwani Ali nani? Si msemaji wa Yanga? Waliochanga wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Kuna shida? Kuna watu kwa wamechanga mpaka leo hela zao zijulikani ziko wapi. Na waliochanga mwenyewe kapata.
Kuna wengine wanasema watu wamepigwa sana hela kutokana na mchango huo.
Wa Yanga. Mchango wa Yanga uzuri wake aliochangisha, sawa, alikuwa Godi Yanga na mwalimu wamefanya kisomi, sawa, umechangishwa kisomi, mchango umekwisha, kakabidhiwa karatasi zake watu waliofanyaje, waliochanga. Je, hii timu kubwa waliochanga mpaka leo wanachama wanajua imechangwa ngapi?
Msubiri si watatoa taarifa.
Sasa tusubiri mpaka leo mwezi wa ngapi?
Kwani imechukua muda gani?
Huu unaenda mwezi wa 3. Haijulikani hela imelipwa.
Kama bado haijakamilika pengine.
Basi tusubiri mpaka ikikamilika watatuambia.
Unahisi labda itakamilika mwezi wa ngapi?
Labda mwakani.
Mwezi wa 4 sasa hivi Nasoro mpaka mwakani.
Nakwambia labda watatangiwa mwakani, wataambiwa mwakani au ndio baba Jeni bye bye.
Wana mechi Jumapili. Mtazamo wako kuhusiana na mechi yao?
Mimi mtazamo wangu mechi yao na waomba wa South Africa washinde.
Ina maana wewe sio mzalendo.
Mimi Simba ikicheza na jiwe mimi nashangilia jiwe. Mimi sio mnafiki.
Hutaki kabisa kusikia taarifa za Simba anakwenda finali.
Sasa unaendaje kumsapoti mtu wenyewe kwa wenyewe hawaelewani?
Wakina nani hao ile?
Kati ya uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba.
Kivipi?
Wewe uliwahi kusikia timu duniani imesafiri bila shabiki? Ndio kwanza Simba.
Wamesafiri bila mashabiki?
Kasafiri shabiki gani wamesafiri? Ndege aliyotoa Mama Samia Suluhu, rais pendwa wa Tanzania, waliomba mashabiki. Hakuna kiongozi wa Simba aliwahi kuongea kwenye media akaomba ndege zidi ya Mzalamu, GB64, pasi milioni, mzee wa saluti wakiwa wakiongea wanamuomba mama nani? Mama tunaomba ndege, mama yetu tunakuomba ndege. Mama akatoa ndege. Kanuni ya mama, kwa sababu Yanga Afrika tayari kashatoa. Kanuni ya mama akitoa ndege anatoa na malazi. Yaani kulala, kula ipo juu ya nini ya serikali. Kwa hiyo ndugu zetu walivyopewa ndege na malazi wakaona bora wachukuani maswaiba kuacha mashabiki wa Simba.
Kumbe wameachwa mashabiki.
Hakuna shabiki wa Simba alioenda. Mashabiki wa Simba wataangalia kwenye video kama anavyoangalia Yanga NASORO Yanga.
Lakini wanaamini kule wapo mashabiki wengi ambao watawasupport.
Utaamini wapi unakwenda baada ya watu kuondoka nao? Brazil sisi tulicheza nao mechi ya kirafiki hapa, walikuja na mashabiki wao.
Mechi ya kirafiki itakuwa mashindano.
Kwa hiyo wao wasipo
Kwa hiyo inavyoonyesha viongozi wa Simba wanawathamini mashabiki wa Simba kipindi wao wana shida.
kivipi?
Kipindi cha raha hawapendi mashabiki. Kwa sababu Simba ikicheza Dar es Salaam wanaitwa kina Mzalamu, kina GB64, sawa, pasi milioni, mzee wa saluti, wakafanya hamasa watu wajae uwanja wa Benjamin William Mkapa hao wapate hela. Ila ikitoka ndege ya bure hawa hawafai.
Kwa hiyo unawaonea huruma
Lazima tuongelee wenzetu. Wewe fikiri GB leo anaona mimi nasafiri, yeye asafiri, unafikiri anapendezewa? Ila atashindwa kuongea kwa sababu atachukiwa. Ila kuuma inauma.
uma,
Kuuma inawauma.
lakini wana imani na timu yao kwamba inakwenda fainali.
Watakuwa na imani usoni unavyowaona, lakini sio moyoni.
Wewe imani hauna.
Unaweza ukamwona mtu sura na kuchekea, moyoni kwake umjui yukoje. Ndio sawa na mashabiki wa Simba walioachwa. Viongozi wakiwaangalia wanaona wanacheka, ila rohoni wanakujua wao kulivyo.
Bwana Nasoro, wewe hutaki kuiona Simba inacheza fainali.
Labda ikacheza fainali ya Ndondo Cup.
Wameondoka na ushindi ujue, goli moja
Wapi?
Zanzibar
Zanzibar 1-0 wameshinda. South Africa kuna 2-0.
na 2-0.
Anaenda nani?
Yaani mnyama afungwe 2-0.
Asifungwe nani? Kwani atakuwa mara ya kwanza kufungwa katika historia ya ardhi ya Tanzania? Kutoka robo kwenda nusu, kutoka nusu kwenda fainali, kuanza nyumbani kwenda kumalizia ugenini, historia hiyo anayo Yanga peke yake, kwa sababu kashawahi kufanya. Sijawahi kuona tokea nizaliwe Simba akaanzia nyumbani robo fainali kaenda kumalizia ugenini kafuzu.
Hujawahi kuona.
Sijawahi. Na kama kuna mtu aje,
Pengine hii inaweza kuwa ya kwanza.
na kama kuna mtu yupo aje, nitampa hela kula.
Yaani
Kama yupo hata kiongozi wa Simba nitampa hela kula. Kama Simba iliwahi kufika robo fainali kwenda nusu fainali,
ambaye ikichezea ugenini
ikianza nyumbani kwenda kumalizia ugenini ikafuzu, nampa hela,
na ikafuzu. Shilingi ngapi hiyo?
nampa laki.
Na ikifuzu kwa msimu huu? Na ikifuzu Jumapili?
Jumapili labda itafuzu shule ikasome, lakini sio mashindano.
Bwana.
Kwa hapa karibuni, miaka hii ya karibuni, Simba kikwazo chake kikubwa timu zinazotoka South Africa, na nyumbani kwake siku zote anashinda, ugenini anafungwa mpaka goli 4.
Hawana bahati nayo.
Kama uji na mgonjwa timu za South Africa na Simba wakikutana ndani ya South. Au kama umekula ugali na mlenda, unajua mlenda? Ukiweka unakwenda. Ndio timu za South Africa na Simba. Mimi nawaambia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hilo la hebu rudia hapo la mwisho kabisa umalizie.
Mimi nasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu tunasema.
Shukrani sana.
Asante.
Simba!